Kajala bwana ambaye ni mpenzi wa Harmonize ameamua kuweka wazi haswa ni kwa nini ameamua kuonekana kwenye video ya mpenzi wake Harmonize ya wimbo wa Nitaubeba kama video vixen mule ndani. So ameamua kushare na sisi leo kutuambia ni kwa nini haswa ameamua kucheza kwenye video hiyo. Anasema kwamba I had to do this video because my homie sang it for me. I love you so much homie, you are the best thing I ever had. Nitaubeba official video by Tembo. So anamaanisha kwamba ameamua kucheza kwenye ile video kwa sababu Harmonize alimuimbia yeye huo wimbo wa Nitaubeba. So kila kitu ambacho kiliimbwa mule ndani ilikuwa ni dedication kwake Kajala. Akasema kwa nini basi mimi nisionekane humu ndani kama video vixen, akaamua kumaliza kazi. Sasa baada ya kumshukuru Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram huo, Harmonize kama kawaida ameamua kuja pale naye pia kuonyesha anathamini kile ambacho Kajala amekizungumza, kutoa shukrani ama ameipokea shukrani hiyo. Harmonize ameandika ujumbe huu mrefu kidogo, nitakusomea hapa uweze kusikia ama uweze kuona kile ambacho Harmonize alikiandika mara baada ya posti hii ya Kajala. Harmonize ameandika, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu tangu uliponiambia umenisamehe and you ready to take me back. Nimekuwa mtu mpya, yes I feel brand new. Naiona nguvu ya mapenzi yako kwangu. Almost 6 months, haijapita masaa 5 kabla hatujaonana, haijapita 30 minutes hatujaongea kwa simu. Nikisema hatugombani nitakuwa mwongo, maana mapenzi bila kununiana nuniana kudekeana hayanogi, especially you and I tunaongea almost kila kitu, utani, ujinga, umbea, ushenzi. Just know that you mean everything to me and yes I did this for you, I did this for someone I love, I did this kwa wanaopendana wote. Thanks for everything you done to me, I love you. This one is another memory, kuwaonyesha mapacha baadaye, how we love each other. Nitaubeba. Sasa achana na yote, hii kauli ya mapacha kuwaonyesha mapacha baadaye ina maana gani? Ndiyo ambayo imeacha maswali mengi sana kwenye hii story, kwa sababu mpaka Harmonize ameandika hivi, pengine je wanatarajia mapacha ama anatamani kupata mapacha, ama tayari pengine bibi ana ujauzito wa mapacha. So imeacha maswali mengi sana, watu wanajiuliza hapa juu ya hili hapa la kauli hii ya kwamba mapacha, kwa sababu pengine labda wanatarajia kwa nini niandike hii mapacha. Kwa hiyo bado tutaendelea kujiuliza zaidi, pengine Kajala tayari ana ujauzito ambao wamekwenda kucheki na wamegundua pengine kuna mapacha, ama tu ni ndoto za Harmonize kutamani siku moja kuwa na mapacha. Wacha tusubiri, tutaona kile ambacho kitatokea ama kile ambacho kitatimia huko mbeleni, lakini fahamu kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ndo comment ya Harmonize ambayo kwa kweli mbali tu na kutoa shukrani, lakini pia watu wamebaki na maswali juu ya kauli yake hiyo ya mapacha, na wametamani sana kujua Harmonize anamaanisha nini kwenye hili hapa. Kazi yetu sisi ni kusubiri tu kuona itakuwaje. Hii hapa ni Msasa Online, endelea kuwa na sisi, tafadhali subscribe hapo, lakini pita kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau kule kunako Twitter kwa tunapatikana, lakini pia TikTok mambo ni fresh kabisa. Msasa kisasa zaidi. Sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.